Wapenzi wa chaneli yenu pendwa ya Bongo Money, leo imekuwa ni siku nyingine tena ambayo tutaenda kuangalia freelancing au online freelancing, yani kazi za online ambazo mtu anazifanya akiwa mahali popote pale. Karibu tena katika darasa letu la leo, ambapo leo ni siku mahususi kwa ajili ya beginners wanaotaka kuanza kufanya kazi kama online freelancer, lakini hawafahamu online freelancer ni nini, ujuzi gani unatakiwa uwe nao, lakini pia je, kama ukifanya kazi pesa yako utalipwa vipi? Watu wengi wamekuwa wakiniuliza maswali mengi kuhusu online freelancing. Wengine wamekuwa wakienda mbali na kusema si kitu, yani online freelancing labda pengine haiwezekani mtu akafanya, umeona, au kitu cha freelancer hakipo, hususan ukiwa Tanzania na mambo kama hayo. Lakini niseme tu, kukosa taarifa sahihi na ujinga ndio tatizo kubwa, hali inasababisha baadhi ya watu kujaribu kupinga kila positive au kupinga kila wazo ambalo linakuwa lina usahihi ndani yake. Kinachofanyika mtandaoni wasijue sasa hivi, nikiongelea upande wa employment, yani waajiri wengi wanachagua kuajiri online kuliko traditional hiring iliyozoeleka. Kwamba waajiri wengi sana hapa ulimwenguni sasa hivi wanaamini sana waajiriwa wa njia ya mtandao online kuliko ile njia ambayo tumezoea ya kitamaduni ambayo mtu anamwajiri mtu akiwa anakutana naye face to face au moja kwa moja. Lakini sababu hapo ni rahisi kabisa tu. Kumwajiri mtu wa online ni gharama nafuu sana, especially mtu ambaye tunamuita freelancer ukilinganisha na ule uajiri wa hali ya utamaduni ambao tumeizoea ya kawaida ambayo ipo. Pia ni rahisi kupata mfanyakazi aliye sahihi kwa sababu unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya machaguo, ni yupi umchague na kufanya naye kazi. Hilo ulikuwa ni utangulizi. Sasa twende moja kwa moja, twende kujikita. Je, online freelancing ni nini hasa? Unavyoambia online freelancing ni nini? Online freelancing kwa lugha rahisi maana yake ni kufanya kazi ya mtandaoni kwa kutumia ujuzi ulionao na wewe kulipwa pesa. Kwa ujuzi ulionao ule pale ndio tunaita online freelancing, kutumia ujuzi kufanya kazi kwa ujuzi ambao unao. Hasa unaweza kuwa na ujuzi tofauti tofauti ambao unaweza kukufanya wewe ukajiingizia kipato. Ujuzi upi ambao tunausema au ujuzi upi unaweza kuwa chanzo cha wewe kuingiza kipato hususan kwenye kazi zetu hizi za mtandaoni? Kitu cha kwanza unachotakiwa kutambua ni kutambua na kuondoa makosa ya kimaandishi katika article ya Kiswahili au Kiingereza, ambayo kitu tunaita proofreading. Ukifuatia video za nyuma huko nilishaelekeza namna gani unaweza ukafanya proofreading, nielekeza kwa sehemu, lakini ukipata kozi ya masterclass ambayo naendelea kuitoa unaweza ukajifunza zaidi na ukajiingizia kipato kupitia online job au freelancing, online freelancing. Kazi ya pili unaweza ukaifanya ni data entry. Data entry hiyo unaweza ukaifanya pia ukamsaidia mtu kufanya kazi hizo za kuingiza information. Nafikiri nayo ni moja kati ya skills ambayo ukiwa nayo unaweza ukaifanya vizuri kwa usahihi na ukajiingizia kipato. Lakini kazi nyingine inaitwa visual assistant service. Hiyo ni kuwa mfanyakazi wa kampuni fulani ukifanya kazi zako ukiwa nyumbani. Kazi hizi mara nyingi ni kudili na wateja, kupiga simu, kutuma email, kujibu na kuendelea. Watu wengi wanahitaji watu wa namna hiyo kuweza kuwasaidia kazi hizo. Lakini pia hata hii pia ukihitaji kujifunza zaidi unaweza ukaipata katika masterclass ambayo naendelea kutoa. Kazi nyingine unaweza kuifuata ni Facebook advertising. Hiyo ni inahusiana na matangazo ambayo yanakuwa yanafanyika kwenye mtandao, kutengeneza campaign za Facebook na vitu kama hivyo hapo, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu ambao wako busy na shughuli zingine unawasimamia kufanya kazi hizo. Lakini pia kuna mambo ya logo and business card designing and mambo ya graphics designing. Pia unaweza ukafanya kazi hizo na ukajiingizia kipato kama moja ya skills au huo ujuzi ambao unatakiwa kuingiza. Lakini kuna web development and IT, kuna programming, kuna research, kuna article, host writing, kuna digital marketing na ujuzi mwingine tofauti tofauti ambao unaweza kwa kufanya wewe ukajiingizia kipato kupitia freelancing au online job ambazo utaweza kujifunza na utaanza kuzifanya moja kwa moja. Kazi hizi zinapatikana baada ya wewe kujiunga na freelancing sites uliochagua kama vile Upwork, Fiverr, Freelancer.com, Google na site zingine nyingi ambazo zinatoa ajira tofauti tofauti kwa njia ya mtandao. Sasa kwa kawaida kujiunga inakuwa ni bure, lakini pia unaweza ukaamua kwamba sasa hivi nahitaji kufanya online business na ukafanya commitment, ukaanza kufanya kazi hizo na moja kwa moja ukaanza kujiingizia kipato. Lakini kitu ambacho kitakuweza kukusaidia wewe moja kwa moja ni kwamba ni commitment ya wewe kuanza kuzifanya hizo kazi. Lakini hicho sio kitu cha kwanza, sio muhimu sana kama kupata maarifa, ambayo hayo maarifa unayapata kwenye masterclass ambayo naendelea kutoa kila siku. Nchi mbalimbali wananipigia simu, wananitafuta kama Kenya, Uganda, Tanzania na nchi zingine za jirani wanaendelea kunitafuta, ambao tunakutana nao umumu kupitia chaneli yangu hii ya Bongo Money, na wanapata maarifa na wanaendelea kujitengenezea kipato. Kwa kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa wewe kukifanya ni kupata kwanza maarifa ya kutosha, ili unapoanza kufanya hiyo kazi moja kwa moja uweze kujiingizia kipato. Inakuja wakati mtu anapenda kufanya freelancing, kazi za mtandaoni hizo, lakini haja invest kwenye kutafuta maarifa ili kujua ni namna gani ataweza kujiingizia kipato, utumiaji sahihi wa hizo application, hizo website, not application, website ambazo zinatoa hizo kazi. Lakini pia mambo ya kufunguliwa akaunti ambayo imenyoka, isiyokuwa na matatizo, ambayo itakuwa iko open na itakuwa iko moja kwa moja inakupa kazi wewe, na sio uanze kuhangaika hangaika, nifanye nini, nifanye hiki, nifanye hiki ili upate hiyo kazi. Utakapokuwa na elimu ya kutosha kuhusu site husika au kuhusu kazi husika ambazo unaenda kuzifanya, tayari moja kwa moja utakuwa na mwanga mpana wa kuweza kuifanya kazi vizuri kwa usahihi na ukajitengenezea kipato cha kutosha. Lakini katika site kama hapo, maombi yako ya kujiunga yanaweza kukataliwa iwapo hutoweza kuwa na skills zenye demand. Kwa unakuta muda mwingine kutengeneza profile inakuwa sio kitu chepesi, kwa hiyo unahitaji msaada. Unahitaji msaada, na mtu kama anahitaji msaada anaweza akanicheki hapo chini ikawa vizuri. Swali lingine ambalo nimekutana nalo sana na linaulizwa kwamba kazi hizo zinatoka wapi? Kazi zinatoka wapi? Kazi zinapatikana kwenye saiti nilizozitaja hapo juu. Zinatumwa na client au waajiri ambao wanahitaji watu kwa ajili ya kukusaidia kazi, lakini mwisho wa siku watakulipa. Kwa kawaida client akiweka tangazo la kazi au project anayotaka afanyiwe huwa inaonekana na inatoa maelezo yote ambayo anayahitaji kama client ili aweze kufanya kazi na mtu husika ambaye yuko pale. Inaweza ikawa ni project ya muda mfupi au ikawa project ya muda mrefu. Unaona? Kwa hiyo unakuta mambo yanakuwa yapo kama hivyo hapo tulivyojadili hapo juu. Lakini swali lingine ambalo nakutana nalo pia, nasema nalipwaje pesa baada ya kufanya kazi? Sasa utalipwa pesa baada ya kufanya kazi, it means kwamba lazima kunakuwa kuna account ambazo zimeunganishwa au wallet ambazo unazitumia zinakuwa connected na site husika ya kazi ambayo itakusaidia wewe moja kwa moja kujiingizia kipato kupitia hizo kazi. Lakini utakapofanya kazi basi utakuwa moja kwa moja utaweza kulipwa pesa yako kama mlivyokubaliana na client au mwajiri wako aliyekupa hiyo kazi. Lakini kumbuka, wakati unajisajili, ukishakamilisha akaunti yako utaweza kuchagua njia ya wire transfer kama njia ya kupokea malipo, utaweka details za benki akaunti yako na kuendelea. Lakini ziko njia pia nyingi ambazo ni nzuri, unaweza zikakusaidia wewe kuchukua pesa yako kiurahisi kupitia hizo site ambazo utakuwa umefanyia kazi hizo husika. Lakini kitu cha mwisho ambacho naweza nikatazamia ikiwa nikiangalia katika maswali ambayo nimeulizwa, kama nilivyosema awali, online freelancing inahitaji kwanza kuwa na ujuzi utakaoweza kumshawishi mwajiri kwamba wewe ni mtu sahihi wa kufanya na wewe kazi. Kama wewe ni mwandishi wa article basi au ni mtafsiri, inabidi uwe unafahamu nini unachokifanya au uwe na ujuzi wa kutosha kwenye kile kitu ambacho unakiomba au unataka umsaidie huyo mwajiri wako kukifanya.
Kama hujaiva usione uvivu, ukajifunza au ukatafuta mtu perfect ambaye atakusaidia wewe kuhakikisha kwamba unakuwa uko vizuri, au unaweza ukatumia YouTube na vitu kama hivyo. Lakini pia nakushauri sana kama ukipata masterclass ambayo utakutana na mtu moja kwa moja, utajifunza vitu vingi tena kwa gharama nafuu kabisa, na utajikuta huko vizuri, utaanza kujiingizia kipato. Iko tofauti kubwa sana kati ya watu ambao wanafanya masterclass na watu ambao hawafanyi masterclass kwenye swala kama hili hapa. Kwa watu ambao wanafanya masterclass inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu tayari anakuwa na uwezo wa kuanza kazi kwa confidence, maana anakuwa anaifahamu vizuri, kwa sababu ukifuatilia vizuri kwa 75% ya waajiri sasa hivi wengi sana, hiyo asilimia karibu 75 katika ulimwengu huu wanaamini sana wafanyakazi wa mtandaoni ambao ni freelancer. Sawa, sasa kama naamini hivyo, it means kwamba wewe ili uweze kuzifanya hizo kazi, uweze kukutana na hao watu na uweze kujiingizia kipato bila matatizo yoyote, it means kwamba unahitajika uwe na ujuzi wa kutosha. Ujuzi huo unaupata wapi? Ujuzi huo hautaupata tu kwa kuangalia video YouTube au kwa kukusanya maarifa YouTube tu peke yake, isipokuwa unahitaji mtu sahihi. Na nafikiri Bongo Money ni channel sahihi ambayo inaweza kukusaidia wewe ukajifunza hivyo, lakini pia masterclass ndio kila kitu ambacho kitakufanya wewe uwe mzuri katika kuzifanya kazi za online na ukajiingizia kipato. Na isitoshe ni kitu ambacho ninakifanya au tunakifanya na wenzangu. Kwa hiyo utakapopata elimu hiyo kwa gharama ndogo, itakusababisha wewe uwe mtu fulani permanent wa kufanya hizo kazi na kujiingizia kipato muda wote. Tofauti ipo kubwa sana kwa mtu ambaye amepata kozi ya masterclass ya online freelancing au online job au online business. 75% ya watu wa masterclass huwa wanafanya vizuri sana, wakati huo wa 25 unakuta mara nyingi sana matokeo yao yanakuwa sio mazuri, especially kwenye kupata hizo kazi, lakini pia na kwenye kuingiza kipato cha moja kwa moja. Ili uweze kufanikiwa kuingiza kipato cha kutosha kwenye freelancing, ni muhimu kupata mafunzo ya masterclass ninayoyatoa kila siku, ambayo yatakufanya uanze kazi kwa ujasiri na kuanza kupata au kuingiza kipato cha kutosha. Kwa sababu hizi freelancing kuna wengine wanazifanya tu akiwa nyumbani, anakupiga gepu ambayo unafanya kazi au unafanya kazi ambayo unalipwa mshahara pengine 400,000, 500,000. Mwenzako anaweza akatengeneza muda mwingine mpaka milioni 1, milioni 2 kwa kupitia hizo hizo kazi ambazo anazifanya kupitia mtandao. Kikubwa tu kinachohitajika ni commitment na namna ya kuzifanya hizo kazi kwa usahihi, lakini inakuwa ni rahisi kama utakuwa umepata darasa husika. Tofauti kati ya watu hao wawili, aliyepata masterclass na asiyepata, nafikiri tumeona, unakuta katika masuala ya mapato wanakuwa wanapishana. Lakini utafahamu ukiwa umepata hilo darasa la masterclass, utafahamu matumizi sahihi ya site husika unayotaka kufanya kazi. Utafahamu matumizi yake, namna gani utumie, namna gani uombe kazi, namna gani muattract. Kwa hiyo ni kitu ambacho utajifunza kwa wepesi sana. Bado ungetumia muda mwingi sana kujifunza hicho kitu, basi kwenye masterclass ambayo mimi naitoa utajifunza kwa urahisi. Lakini pia utajifunza namna sahihi ya kupata kazi mara kwa mara. Kwa mfano mimi napata kazi kila wiki. Kila wiki napata kazi kupitia hizo site na najiingizia kipato. Sasa tukiwa kama vijana wenzangu, mkiwa kama vijana wenzangu, basi nanyi mnahitajika kujifunza kazi hizo ili muweze kujiingizia kipato, kwa sababu maisha yanatutaka sisi tutafute ili tuweze kufanikiwa, lakini pia muda mwingine tunahitaji mtaji kidogo ili tuweze kupata sana. Sasa kuna muda mwingine watu wengi unakuta anajikita kwenye online business, lakini hataki kutumia gharama kupata kitu kizuri. Ndio kile kitu tunakuta mtu anafanya tu wastage of time, anatumia muda mwingi sana kufanya kazi za online, lakini unakuta mwisho wa siku haingizi kitu chochote wala hapati kitu chochote, kwa sababu anashindwa kujitoa muhanga au kufanya sacrifice ya kitu kidogo ili aweze kujifunza. Lakini tumekuwa mashuhuda, kama mnafuatilia vizuri katika channel hii, watu wengi sana wamekuwa wakiendelea kujiunga na hizi kozi na tunafundishana na wanakuwa marafiki zangu na wanajiingizia kipato kupitia hizo site ambazo zinatoa kazi za online. Tunafahamu kabisa Kwamba watu wasio waaminifu ni wengi sana kwenye mtandao, hususan sasa hivi. Lakini katika watu wasio waaminifu pia waaminifu wapo ambao wanaweza kukupatia mafunzo na ukajifunza vizuri, ukaelewa vizuri na ukaanza kujiingizia kipato kama wenzako wanavyofanya kila siku. Na nafikiri unapokuwa unatafuta usiogope kusubutu, na ndio maana hii channel iko open kama unavyoona kwenye comment, kwenye kila kitu iko open, kwa sababu ni channel ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwamuana kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hivyo basi, kama umevutiwa na masterclass, basi unaweza ukawasiliana nami hapo chini ukajifunza hiyo kozi na wewe ukawa ni mmoja wa wanufaika wa kazi za mtandaoni. Lakini kitu cha tatu hapa utajifunza namna ya kupambana na scammers au namna ya kujitengenezea ulinzi, kwa sababu pia kuna matatizo mengi ambayo wanakutana nayo pia online, kwenye online business. Lakini kuna site ambazo mara nyingi ambazo nimezipa kipaumbele kufundisha au site ambayo nimeipa kipaumbele, hizo changamoto ziko kwa uchache sana, lakini utapata mafunzo kama hayo kwa ajili ya kukusaidia. Kwa freelancing ni kitu cha muhimu sana ambacho unapaswa kujifunza, kwa sababu kitakusaidia wewe kujiingizia kipato, na kuna wakati mwingine unaweza ukaifanya ikawa ni kazi yako ya moja kwa moja. Kikubwa tu umeweka commitment, lakini unaifahamu vizuri, lakini pia ujuzi ulionao, una ujuzi ambao wewe unajua kweli kweli, sio unabahatisha. Kwa hicho kitakuwa ni kitu cha muhimu, lakini pia una elimu ya kutosha kuhusu hiyo site husika ambayo unakuwa unaifanyia kazi. Kwa 98% ya watu hapo ambao watakapopata mafunzo sahihi ya namna ya kuzifanya kazi za mtandaoni watafanikiwa sana katika freelancing job or online jobs or online business, kwa sababu inakutaka kwanza wewe uwe na maarifa ya kutosha, lakini pia uwe na ujuzi tofauti tofauti au profession tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinahitajika na zinakufanya wewe uwe ni mtu ambaye unahitajika katika kazi mbalimbali. It means unakuwa attractable kwa nani? Kwa clients. Kwa hivyo basi unatakiwa uanze mapema kama unapenda hizo kazi, lakini pia ni kushauri na kusii pia, hebu pata mafunzo kwanza kabla hujaanza chochote. Usikimbilie kufungua account kabla haujapata elimu ya kutosha juu ya kile kitu ambacho unaazimia kukifanya, kwa sababu vipo vitu vingi sana ambavyo vinaitwa kama kazi viko online, lakini azma na kusudi lake ni kwa ajili ya kukupotezea tu muda. Sasa usiposhtuka mapema utajikuta unatumia muda mwingi sana, lakini pia unatumia bando yako nyingi sana, lakini haupati kitu chochote. Mwisho wa siku utaona tu kama ulikuwa unapoteza muda, lakini watu tupo au wapo na watu wengine ambao wamejifunza kupitia masterclass ambao nakwambia na wanaendelea kufanya vizuri. Lengo sio kukushawishi tu ili uweze kujifunza masterclass, lakini lengo langu lilikuwa nataka uzifahamu kazi za mtandaoni, angalau upate mwanga ili uweze kufikia mahali fulani ambapo patakuwa ni pazuri, na lakini pia ujue ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuzingatia ili uweze kufanikiwa katika kazi za mtandaoni, na badala yake ya kupoteza muda basi ujifunze kwanza, lakini pia utengeneze kipato ambacho ni halisi kama watu wengine ambao wananufaika na hizo kazi za mtandaoni. Usiwe tu ni mtu ambaye unaperuzi peruzi, ukisikia kazi basi unatafuta akaunti, unafungua, then unaanza kufanya, lakini mwisho wa siku upati matokeo. Kazi inatakiwa uifanye, lakini pia kazi ambayo utakuwa unaifanya iambatane na matokeo ambayo yatakuwa chanya katika maisha yako, yatakusaidia wewe kufanya maendeleo katika mambo yako, utapata maendeleo, utaongeza vitu vingine ambavyo ni vya msingi, lakini kama pia hata miradi utaongeza mingine kupitia hizo kazi, na isiwe tu kwamba unafanya kazi na unafanya tu kazi ya kupoteza bando, lakini pia kutumia muda mwingi. Lakini pia nisisahau kuwashauri na wale ambao wanatumia tu social networks kwa vitu vingine ambavyo sio muhimu sana, kama kufanya show off, umeona, au kufanya tu starehe yoyote ile ambayo unaijua ya mtandaoni ambayo haikuingizii kitu chochote. Maisha yako spidi sana. Ukiwa kijana basi angalia usitumie muda mwingi sana kufanya vitu ambavyo sio vya muhimu au ambavyo havina tija au manufaa kwako. Lakini pia tuendelee kujikita Katika kufanya vitu ambavyo vitakuwa tija na vitatupa faida katika maisha yetu, kwa sababu ili tuweze kufanikiwa inatakiwa sisi kwanza tubadilishe fahamu zetu na tubadilishe imani zetu juu ya kile kitu ambacho tunakiazimia au juu ya kile kitu ambacho tunanuia kukifanya ili tuweze kufikia sehemu fulani au tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Lakini kama tukilegeza fahamu zetu tukajikita kufanya vitu ambavyo ni vya kawaida ambavyo kila mmoja anavifanya na hawezi akafanikiwa, nafikiri hiyo tabia tukijenga haitaweza kutusaidia. Hivyo basi nisiwe msemaji mwingi sana, nikikusihi na kukaribisha kuendelea kufuatilia hii channel yangu ya Bongo Money. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili watu wengi waendelee kupata maarifa kama haya na jumbe kama hizi ziendelee kuwafikia. Basi tusiwe wachoyo, tuwasambazie na wenzetu, lakini pia tusisahau kama tunapenda kufanya kazi za online, basi tuwe ni miongoni mwa watu ambao tutachukua masterclass hii. Itakusaidia na sio kwa sababu tu ya biashara, isipokuwa ni muhimu kwako wewe ambaye unapenda kufanya kazi za mtandaoni, lakini pia kufanya maendeleo kupitia kazi hizo za mtandaoni. Nikutakia wakati mwema na siku njema katika siku ya leo, na maamuzi mema katika kuzianza kuzifanya hizi kazi za mtandaoni ukiwa na fahamu za kutosha na ujuzi wa kutosha na uelewa wa kutosha ili uweze kufikia mafanikio na kwenye kile kitu ambacho unakiamini. Asante, tutaonana wakati mwingine.